Chimbo School of Thought tunakutana mahali hapa kila nyakati zote, I mean, Jumamosi kwenye Clouds FM ambapo kuanzia saa 9 mpaka saa 10 ambapo mambo yanakuwa mazuri zaidi. Unaweza usielewe dhana nzima ya chimbo. Chimbo ni mahali ambapo kuna kitu kimetolewa au kuna kitu kipo kimewekwa, ambapo alichimbwa kwanza pakabaki nafasi, halafu tunachukua vitu ambavyo tunaendelea. Lakini dhana kubwa ya Chimbo School of Thought ni kwamba tunachimbua madini aidha kwa pamoja au kuna mtu anaweza kawa anatusaidia kuchimbua halafu anatupa, na madini yenyewe huwa yana thamani sana, na akiwa na thamani madini, ina maana tutanufaika. Na sisi kunufaika kwetu ni kwa sababu tutapata ufahamu, tutaweza kuendelea mbele na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo mwambie rafiki yako, mwambie njoo njoo njoo, ni wakati wa chimbo ili tuweze kupiga story na mambo mengine yaweze kuwa mazuri zaidi zaidi. Unaweza ukatufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii Chimbo School of Thoughts kwenye Facebook, Chimbo School of Thoughts kwenye Instagram, Chimbo School of Thoughts kwenye X, Chimbo School of Thoughts kwenye YouTube, Chimbo School of Thoughts. Ukiangalia, ukiandika pena kwa Harris Kapiga inaweza kawa bado asio mbaya zaidi. Tuna vyumba vinne kwenye Chimbo School of Thoughts. Cha kwanza Utaifa, tutapiga story, lakini chumba cha pili kinaitwa Nywila, chumba cha tatu kinaitwa Double M Mastermind, inamaanisha, na chumba cha nne ni Chimbo Wrap Up na Jordan Senye. Sio atakuwa na kitu gani leo ambacho tutatuambia? Basi endelea kukaa pamoja na sisi ili uweze kujua kitakachokuwa kinaendelea. Mimi ni Harris Kapiga kwa niaba ya Henry Mwinuka, Jordan Senye. Basi mimi ndio nimeshika kibendera siku ya leo ili kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakuwa kiko kizuri kwenye maisha ya kwetu. Jambo moja la msingi la kufanya, kama Mungu amekupa nafasi ya kusikiliza hivi unavyotusikiliza, mshukuru. Unamshukuruje? Kwa lugha yako yoyote, kwa dini yako yoyote, mwambie tu Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa muda wa kusikiliza, na nikisikiliza sitaweza kutoka kama nilivyokuwa mwanzo. Lazima kuna vitu vitakuwa vimebadilika na wale utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo basi mimi niwaite watu wote, karibuni sana kwenye Chimbo, tuchimbue pamoja. Mimi nishavaa gloves za kwangu hivyo za kwenye akili, niko tayari kabisa, nimeweka miwani yangu kama kuna vitu vya hatari visiguse macho yangu, lakini nimefunika kichwa changu pia ili kama kuna udongo mzito usije ukanidondokea alafu ikawa mbaya. Hapana, niko vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuwa salama, naendelea vizuri zaidi. Karibu na tuwe wote, asante. Chimbo School of Thought tunaendelea kupiga story, na story ya kwanza ambayo tunapiga siku ya leo, nitakwambia kuna kitu kimoja bwana ambacho mimi binafsi kiukweli, unajua msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi kimekuwa kinanidisturb a little bit kwamba hivi nahangaika kushoot tu video tote tule. Tote tu video. Tangu nimeanza kufanya videos, if I'm not mistaken, when was that? It was 2012 if not 2011. Natengeneza, naipata tu hizo idea, nikaanza kutengeneza tu video twangu, natoka Instagram, natoka Facebook, na watu wanasema hey, Harris, hey! Wanafurahia. Naomba bwana nitumie, nitumie, nitumie. Na unatumia. Nani imetuma video bibi jamani? Nilifanya takwimu ya video ambayo nimeweza kuzifanya tangu miaka hiyo, nafikiri zimeweza kufika kama video 2000 kama sio 3000. Lakini kuna siku nikakaa nikasema, hivi hizi video kweli mimi tu nirekodi hivi kwenye kurekodi kamera hela. Kwenye kurekodi kuna mtu anarekodi hivyo. Nanufaika vipi? My friend, today I have a very good news. Nina habari njema nzuri ambayo itakusaidia zaidi kwenye utaifa. Taifa la Tanzania lina watu milioni 61 kwa takwimu za sensa ya mwaka 2022. Ni 61 na point huko. Lakini pia watu wanaitumia smartphone kwa Tanzania ni asilimia 32.13 kati ya watu wale wote milioni 61. Lakini pia nikaenda mbele zaidi. Kuna mahali nakupeleka, niko kwenye utaifa hapo. Nikaenda mbele zaidi nikasema kwani nikitaka kuangalia kitu kwenye Instagram, nikitaka kuangalia kitu kwenye Facebook, nikitaka kuangalia kitu kwenye YouTube, nikitaka kwenda kwenye X, nikitaka kwenda kwenye WhatsApp, ni lazima niwe nimeungwa na internet. Kwani kwa Watanzania hawa milioni 61 na Watanzania wangapi ambao wanatumia internet? Nataka kujua tu. Nikaja kugundua kwamba hey, kumbe kwa takwimu zilizokuwa zimetolewa muda si mrefu sana kwamba angalau wanazidi milioni 21.82 hawa wanatumia internet. Nikasema lakini bana mimi kila siku messages, oh nipigie video call. Uko wapi? Nikajiuliza kwa nini Watanzania wanatumia WhatsApp wanaweza kufika ngapi? Kuna Takwimu moja pia zikaonyesha kwamba karibu milioni 9.9. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ulimwengu umehamia huko na ikawa hivyo vizuri zaidi. Facebook, nilipita mahali fulani panaitwa Stat Counter, wakasema kwamba inaitwa Globe Stats. Hizi takwimu zinaonyesha wanayetumia Facebook Tanzania ni asilimia 42.96. Wanayetumia Instagram ni asilimia karibu 20, wanatumia YouTube asilimia karibu 14. Kwa nini nimekuambia hizi zote? Ni kwa sababu mimi na wewe tu Tanzania na ulimwengu umehama sasa hivi, umehamia kwenye digital. Hasa kama kwenye digital nikwambia, nilikuwa najiwazia sasa na rekodi hizi video, bwana hata hela sipati, natumia hela. Sasa kuna habari njema kuanzia kwangu, kama ulikuwa unajua mimi naitwa Haris Kapiga. Kuanzia kwangu alafu na kwako pia itakuwa ni vizuri zaidi. Kumepatikana jukwaa kubwa zuri ambapo pia tunaweza tukarekodi videos, wala watengenezaji maudhui, waimbaji, movie, vitabu, vichekesho, all those things. Kama wewe unamtengeza content tu, wahubiri wenzangu, wachungaji, this is a very good news man. Kumbe tunaweza tusubiri tu mahubiri watu wakabarikiwa, alafu tunaweza pia tukapata cha ziada na kitakuwa kizuri zaidi. Kwa maana hiyo sasa kwenye utaifa niko hapana, ngoja nipige story na mtu mmoja hapa ambaye atasema jina lake na itakuwa vizuri sana. Karibu sana, niambie jina lako, unaitwa nani na unatoka nani, alafu tuendelee kupiga story zetu vizuri.
Kwa majina naitwa Neema Nanyaro, natokea Mahali Sokoni Trading Company Limited.
Okay. Neema, kuna kitu nimekutana nacho kinaitwa SpringPlay, ambayo hili ni jukwaa kwa ajili ya watengeneza maudhui wote kuweza kuhakikisha kwamba wanapata vitu viwili vitatu vinne tano. Sasa wewe kama ukiwa Neema Nanyaro unahusika na jukwaa hilo pia, nataka uniambie hivi, ukifumba macho Neema, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, unaona taifa la Tanzania na watengeneza maudhui wako wapi?
Kwa miaka 10 ijayo, ninaona taifa la Kitanzania na watengeneza maudhui wakifanikiwa zaidi. Kupitia SpringPlay ninawaona mbali sana. Ndio.
Kwenye SpringPlay wanafanya nini?
Kwenye SpringPlay wanaweza kuuza content zao. Ni content mbalimbali wanaweza kuuza kwetu zenye maudhui mazuri.
Maudhui kama nini?
Kuna maudhui kama nyimbo, kama ushairi, vichekesho, vitabu, podcast kwa maana ya mafundisho mbalimbali yenye maudhui mazuri. Pia
Kisema maudhui mazuri unamaanisha nini? Sio ya matusi, sio ya kutukana, sio ambayo anakwenda kinyume na maadili ya Mtanzania, right?
na yes, ndio. Yeah, yes, yeah.
Okay.
Na unaweza pia kuuza movie na mpaka vitu, mpaka unaweza kuuza pia ngonjera.
Kuna ngojera ziko hodi hodi, twaingia mlangoni mtuone.
Ndio, kuna ngonjera. Yes.
Sisi watoto hana nanja tunapita tunaenda hivyo.
Yeah. Yeah.
Kuna tunarekodi vitu kama hivyo.
Kabisa, maudhui yote yaliyosajiliwa na BASATA, COSOTA na bodi ya filamu kwetu tunayapokea.
Siku zote tumekuambia kwenye chimbo tunachimbua vitu vizuri zaidi. Huenda ulikuwa huelewi kwamba unachokifanya chochote ni pesa, na ndio maana tuko hapa kwenye Chimbo School of Thought tukwambie ni kwa namna gani unaweza ukakibadilisha kile unachokifanya na kikakuzalishia fedha. Kama unaimba, unafanya filamu, uwe mhamasishaji, wewe mhubiri, wewe mwandika mashairi, wewe mwimba ngonjera, wewe mwandishi wa vitabu, tumekuja hapa kwenye Chimbo tuweze kuchimbua kitu kizuri na kukusaidia uweze kuendelea mbele zaidi. Kwa umesema unaona vijana wa Kitanzania wakifanikiwa.
Wakifanikiwa. Ndio.
Kwani hatujafanikiwa? Au kuna mimi ni kijana jamani, mimi mzee.
Wamefanikiwa, lakini naona wakifanikiwa zaidi kupitia content zao ya kwa kuweka content zao SpringPlay.
Kupitia mtandao labda. Kwani hali ikoje sasa hivi ya vijana wa Kitanzania ambao wako kwenye social media, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube?
Yeah, ni vijana wa Tanzania wana vitu vizuri sana. Ninawaona Instagram, YouTube na kwingineko. Lakini kwetu sisi wanaweza kuuza. Slogan yetu ni kuuza tu. Huku kwingine wanaweza kupata jina kubwa. Wanapata viewers, subscribers. Unakuta mtu anafahamika sana, ana jina kubwa, Lakini bado hajafanikiwa kipesa.
Kwa hiyo unanisema mimi.
Kwa hiyo kwetu sisi,
Kwa hiyo unasema Neema nikutoe kwenye kipindi. Yaani haiwezekani mimi ukanisema hapo kwamba followers nao ngapi? Followers nao 649K.
yes.
Haya, tuambie una shilingi ngapi?
Au followers sisi kwetu ukipiga labda 1000 moja, 2000 mbili ni hela nyingi sana.
Hebu ngoja tulie hapo kidogo. Kwani wewe unatusikiliza kutazama una followers wangapi? Ngoja nijaribu kupiga hesabu hapo kama nitaweza. Natamani calculator ingekuwa vizuri iweze kuni. Hapo hapo nisubiri Neema hapo hapo. Nataka tuone. Una followers wangapi best? Nenda kwenye simu yako, angalia una followers wangapi. Je, hao followers uliokuwa nao wanakusaidiaje kukuongezea kipato? Kumbuka nishawahi kusema ukiwa na chanzo kimoja cha kipato ni hatari kuliko unavyoweza kufikiria. Then you have to have multiple source of income. Kwa hiyo ngoja nipige hapa Neema. Mimi na followers wangapi? Basi mnifollow huku ili mjue na followers wangapi. Mimi kwenye Instagram followers wangu wako 649K, 646,000. Alafu nazidishaje hapo?
Mara 3,000. Tuseme kwa kitabu mara 10,000.
Mare kwa mfano kitabu changu nilichokiandika kinachosema ubunifu wa maisha ni sauti, nikiweka kwenye jukwaa lako nauza shilingi 10,000.
Kitabu, yes. 10,000 ndio.
Okay, 10,000 mara 10,000.
Ni pesa, sifuri haziishi.
Au nimekosea? Ngoja, ngoja, naweza kuwa nimekosea. Au hesabu mimi nipiga chini.
Billions of money.
Tafutieni maji jamani, ninywe hapa ili niweze kuendelea na kipindi, maana nahisi kama mambo yamekuwa sio mazuri zaidi. Ni billions of money.
Billions of money, yes.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunafikiria na ambavyo amesema Neema Nanyaro kwamba tumekuwa vijana wa Kitanzania, tuna followers wengi kwenye Instagram, tuna followers wengi kwenye Facebook, tuna followers wengi kwenye X, tuna followers wengi kwenye TikTok. Lakini je, tukiwa convert au followers kwenye fedha, tunapata fedha kweli? Na tunaweka maudhui kwenye nini walls zetu ya kutosha, lakini bado inakuwa haikai vizuri. Kwa hiyo una nini cha kuambia kwenye utaifa wa vijana hapa?